Yo, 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 ni aje ni gani mtazamaji wa Zamo TV? Karibu katika Zamo TV, karibu katika Simulizi Funzo. Ebana, Simulizi Funzo ya leo itakuwa so interested sana kwa sababu ulikuwa unasikia sikia tu vijistori kuhusu bwana mzima fulani, unatamani kujua ni nani hopo. Napenda leo nikuletee simulizi hii nikimsimulia yeye bwana mzima Diamond Platnumz la Masimba la Masimba Dangote. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu na kuwasha notification ya hapo kwenye alama ya kengele ili kusudi wewe wa kwanza kupata matukio yetu. Nikukumbushe kulike, nikukumbushe kucomment. Sema unatokea wapi? Unaweza kucomment hata unatokea Dar es Salaam, unatokea Mwanza, unatokea Chato, unatazama video hii kutokea wapi kama hivyo yani. Bwana, simulizi funzo hii na kwenda kuidondosha kwako ni mimi BINN B04. Unaweza ukanifollow katika mitandao ya kijamii kama Threads, TikTok, Instagram pale mjini kwa jina hilo hilo. Tunakwenda short break, then tukirudi tutakwenda kusikiliza historia hiyo ya bwana mzima Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Bwana mzima Diamond Platnumz amezaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 1989 katika hospitali ya Amana iliyoko huko mkoani Dar es Salaam. Akiwa na umri mdogo kabisa, baba yake na mama yake walitengana, hivyo Diamond Platnumz akabaki na mama yake, na wao wawili wakamia huko Tandale kwa bibi yake Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mama yake na Diamond Platnumz. Bwana Diamond Platnumz alianza elimu ya nasale mwaka 1995 na kuendelea na elimu ya msingi mwaka 1996 katika shule ya Chakula Bora iliyoko huko Tandale. Bwana, akiwa darasa la 5 Diamond Platnumz alionekana kuanza kupenda sana mziki huku akiimba baadhi ya nyimbo za wasanii ambazo alikuwa amekalili kwa kipindi hicho. Mama yake alikuwa akimnunulia kanda za wasanii tofauti tofauti wa hapa nchini Tanzania na hata nchi za nje pia. Hata mama yake pia ilimlazimu kumwandikia baadhi ya nyimbo ili kusudi mwanaye aweze kuzikalili na kuimba. Wakati mwingine yatokeapo mashindano ama matamasha ya watoto, mama yake aliweza kumpeleka ili kusudi mwanaye pia aoneshe kitu chake. Kitu hichi kilipelekea hata ugomvi na ndugu zake. Mama Diamond Platnumz alijiingiza katika ugomvi na ndugu zake kwa sababu ndugu zake hawakuwa interested sana na kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Tukiangalia Diamond bado ni mdogo akiwa darasa la 5, lakini mama yake anasupport kile anachokifanya, yaani mziki. Kutokana na ugumu wa maisha, Diamond Platnumz na mama yake walihamia katika chumba kimoja, wakawa wanalala chumba kimoja na bibi yao, na vile vyumba viwili ambavyo walikuwa wamepewa waweze kuvitumia baada ya kuhamia kule Tandale, wakaweza kuviacha basi na kuweza kupangisha ili kusudi aendelee na masomo yake Diamond Platnumz, hata pia kujikimu katika maisha. Na mama yake pia alijiingiza katika biashara ndogo ndogo za mikopo ili kusudi aweze kusaidia maisha ya pale nyumbani yaweze kwenda vizuri, hata Diamond Platnumz aweze kusoma. Ilipofika mwaka 2003, mama yake alimuomba Diamond Platnumz aachane na masuala ya mziki kabisa ili kusudi aweze kujiingiza katika masomo, akiamini kwamba masomo ndiyo yatamfanya afanikiwe, masomo ndiyo yatampa heshima, masomo pia ndiyo yatampa sifa, hata kujulikana pia. Imekuwa ni tabia ya wazazi wengi sana kukataza vijana wao kutumia ama kufanya vile vipaji vyao, wakiamini kwamba vipaji vyao vitawapeleka pengine kabisa, wakiamini kwamba masomo ndio kitu cha kwanza. Ya, ni kweli hata mimi na support hilo jambo, lakini inawezekana mtu kusoma huku anafanya mambo yake hivyo yani. Bwana, pole pole bwana Diamond Platnumz aliendelea kufanya mziki kisilisili ya kutaka mama yake ajue, kwa sababu alikuwa tayari ameshamkataza. Hata 2005 bwana Diamond Platnumz alijitahidi hivyo hivyo, akawa ameandika nyimbo yake kisirisiri, na ilipofika 2006 tu baada ya kuhitimu masomo yake, Diamond Platnumz aliweza kutoa nyimbo yake ya kwanza. Bwana, 2006 Diamond Platnumz baada ya kuhitimu masomo yake ya sekondari, rasmi sasa alianza kujikita na mziki, kupambania malengo yake. Hivyo alihitaji pesa zaidi ili kusudi ziweze kumsaidia katika mziki. Baada ya kuhitaji pesa hizo alijiingiza katika biashara ndogo ndogo kama kuuza mitumba, kuuza petroli, kupiga picha na wakati mwingine hata kucheza kamari ili kusudi aweze kupata pesa ya kumsaidia kujikimu katika mziki wake. Katika biashara hizo alizozifanya, hamna hata biashara moja ambayo iliweza kumsaidia zaidi kufanya mziki wake na kuona kwamba atafikia malengo. Hivyo Akaona achane na hizo biashara, hata ndipo ikampelekea kuuza pete ya dhahabu ambayo alikuwa amepewa na mama yake. Pete hiyo baada ya kuiuza ndipo akapata pesa kidogo ambayo imemsaidia katika kurekodi nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo ilijulikana kama Toka Mwanzo. Nyimbo hiyo ilianza kumpa jina kiasi chake na kuleta mshangao mkubwa kwa wanajamii waliokuwa wakimzunguka, kwa sababu wakiangalia kitu anachokifanya na umri alionao ni vitu viwili tofauti kabisa. Japokuwa hakuwa mzoefu sana na nyimbo, lakini nyimbo hiyo kidogo iliwashangaza watu wengi, hata watu wengi kuomba nyimbo hiyo na kuwa nao majumbani kwao, kuiweka kwenye kanda na kujitahidi hivyo hivyo kuiliza. Nyimbo hiyo ilianza kumpa jina kidogo kwa jamii ambayo ilikuwa ikimzunguka. Na wimbo huo huo nikukumbushe pia ulipelekea kujuana na Chizo Mapesa ambaye alijitolea kumsimamia kuanza kurekodi album. Wakiwa katika hizo process za kurekodi album, bahati mbaya bwana Chizo Mapesa alipata matatizo ya kipesa, hivyo jambo hilo alikuweza kukamilika kabisa. Bwana, jambo hilo lilimpelekea Diamond Platnumz ugumu sana, hata kupita baadhi ya studio kuomba kwamba anarekodi nyimbo then inakuwa katika lebo yao, lakini bado watu wa studio waliweza kumkataa na kusema kwamba hawafanyi hivyo. 2009 alikutana na Msafiri Peter maarufu kama Papa Misifa ambaye alimwahidi kumsaidia na kurekodi nyimbo. Msafiri Peter hakumwacha hivi hivi. Msafiri Peter alimsaidia akarekodi nyimbo yake ya kwanza ambayo inajulikana kama Nenda Kamwambie. Maarufu sana hii nyimbo kwa sababu ndiyo nyimbo iliyomtoa sana Diamond Platnumz. Kamwambie ni nyimbo ambayo alimwimbia mpenzi wake ambaye hapo nyuma kidogo alimuacha kwa sababu ya ugumu wa maisha ambao alikuwa nao bwana Diamond Platnumz, huku akiamini kwamba siku moja atatoboa. Binti huyo hakuweza kuvumilia kwa sababu aliona hizi ni kupambania ndoto hewa, hakuweza kuona chochote kile ambacho Diamond anaweza kukifanya. Hivyo nyimbo hiyo ilikuwa maalum kwa ajili ya bibie Sala ambaye ndo alikuwa tuseme ex kwa jina la siku hizi, ex wa Diamond Platnumz. Sijui yuko aliko anajisikiaje. Ndipo taratibu wimbo huo ukampa matunda mema, hata jina kukua siku kwa siku. Hata mimi mwenyewe sema kweli nimemjua Diamond Platnumz kwa nyimbo hiyo hiyo. Hope hata wewe pia umemjua kwa nyimbo hiyo hiyo, kwa sababu nyimbo hiyo imempa umaarufu, imempa madiri, imempa umaarufu mkubwa kwa hapa Tanzania, imempa umaarufu mkubwa kwa huko nje ya nchi, imempa madiri pia makubwa. Moja kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz ameingia nao katika mahusiano ni bibie Wema Sepetu, bibie Zari kutokea nchini Uganda 254, bibie Hamisa Mobetto, na Zari amefanikiwa kuzaa naye watoto wawili. Pia mwanamitindo Hamisa Mobetto ameweza kuzaa naye mtoto mmoja. Hakufanikiwa kuzaa na Wema Sepetu. Mpaka sasa Diamond Platnumz ni mmiliki wa lebo ambayo inajulikana kama Wasafi, na pia ni mmiliki wa channel ama TV ambayo inajulikana kama Wasafi TV. Kitu ambacho kijana unatakiwa kujifunza kutokana na historia ya bwana mzima Diamond Platnumz ni kwamba ukiamini kile unachokifanya, for sure ukimwomba hata Mungu pia utaweza kufanya na utafanikiwa tu. Na hamna ndoto ambayo imepiganiwa kwa nguvu zote na ikadropiwa chini. Kila ndoto ambayo inapiganiwa kwa nguvu zote inafanikiwa. Kwa hiyo hata kama huoni matunda sasa hivi, lakini mbeleni mimi naamini utaona. Na Diamond Platnumz kwa wengi tunavyomjua kwamba kupitia yeye pia ameweza kusaidia vijana wengi kujulikana. Tunaweza tukaangalia pale Zuchu ambaye hatukumjua kabisa kabla ya hapo. Tunaweza tukamwona Dvoice pale, tunaweza tukamwona Mbosso, tunaweza tukamwona Lavalava, tunaweza tukamwona Rayvanny, tunaweza tukamwona Harmonize. Pia watu hawa wamesaidiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Niache maswali kwako. Je, Diamond Platnumz asinge endelea na mziki na kusikiliza mama yake alichomwambia aache mziki kabisa? Je, unadhani leo hii angekuwa wapi? Unadhani leo hii angekuwa nani? Unadhani leo hii angekuwa ana nini cha kumfanya ajulikane? Nikukumbushe usubscribe channel yetu ya Zamo TV. Hope umeenjoy kipindi, umeweza kujua kidogo background ya bwana mzima Diamond Platnumz. Kipindi hiki cha Simulizi Funzo ni kila siku ya Jumamosi saa 7 kamili mchana. Support yako ni muhimu sana kwa sababu chaneli yetu ya Washindi inaamini katika ushindi pia.